Sorry doctor.
Kamba dokta, samani, usiwe na wasiwasi, mimi niko vizuri. Haya, ikabidi watu waendelee na mazoezi.
எல்லா மாவட்டத்துல இருந்து 200 பேர் மேல body builders வராங்க doctor. Competition டஃப்பா இருக்கும். இதுல
Anasema mimi naamini kwamba nitakuwa niko tayari kwa ajili ya competition. Iko vizuri. Bidi aendelee kupasha mdogo mdogo. Sasa mahali wanakufanyia gym ni sehemu kubwa, alafu kuna watu wengi na kila mmoja alikuwa anatamani kushika nafasi. Ila sasa kwa bahati mbaya huyu mtu alitokea tu kuja kuwa na damu ambayo haipendwi na watu. Kaambia usifanye makosa katika hili. Utakapopata nafasi ya kushinda hapa utatimiza ndoto yako. Huyu ni daktari ambaye alikuwa anawapima. Basi leo ilikuwa ni competition yenyewe. Mabodybuilder wengi waliandaliwa kwa ajili ya mashindano. Sasa unapimwa kilo, unaangaliwa kilo zako 75 maximum rate hiyo.
டைட்டா.
Huyu nani? Akaambia huyu ni anaitwa Elikan Lingasen.
இவன் tough.
Akaambia huyu anaweza kumpiga huyu. Yaani jamaa akajikuta tu anamuonea wivu.
யாரா இவனு? நான்
Akaambia sasa vipi wazee? Unajua kuna mtu alikuwa anakuulizia.
கட்சி வருஷம் அடுத்த வருஷம் ஏஜ் பார் ஆயிடும். இந்த வாட்டி கெலிச்சாதான் ரயில்வேல போஸ்டிங் வாங்க முடியும். பெரிய
Sasa wakati huo watu wakiwa wanajiandaa kwa ajili ya competition.
வந்திருக்கா
Najua siku moja akaambia unasemaje? Anataka hebu angalia hawa wajinga. Alianza kuwakebei. Kaambia nyinyi mnatakiwa mfanye kazi kwa bidii usiku na mchana ili mfanikiwe.
அம்மா.
Lakini mkitaka kufanikiwa kupata mafanikio kwa kupitia njia za mkato itakuwa kama huyo ndio Mr. India pia. Hamumjui nini? Jamaa yake ikabidi kumpa support. Mimi namjua huyo. Kaambia wewe, jamaa akataa kuleta mdomo. Kaambia tulia, nitakunyoosha.
இல்ல.
யாரு?
Unamjua huyu jamaa huyu anaitwa Brother Ravi? Ah, Ravi, okay, wewe kuwa makini tu kwanza, wewe una ukimwi wewe. Sio umetokea wapi wewe? Wewe unafikiri wewe mwili ni jamani, police police. Ambaye toka huko. Funga mdomo wako.
பிதிர்றீங்க. இவன்.
Kwani hata ukisema polisi unafikiri nasaidia nini? Kaambia jamaa akamtunishia msuli, akamwambia hata mimi sikuogopi.
ஜெயிச்சு அத்தா.
Wewe tutakutana kwenye competition. Sawa? Wacha kunitishia. Mtu mkubwa atishiwagi nyau. Haya sasa jamaa akasema okay, wewe nenda bablai. Wakapanda kwenye pikipiki wakaishia. Sasa kumbe wale mabodybuilder wakapatwa na hasira, wakaona huyu jamaa tutamnyosha.